Shikamoo.
Shikamoo ya nini wewe mtoto wewe? Eh? Afu unajua una vitu vyangu wewe. Mambo ya kuzeeshana sio shikamoo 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 inasaidia nini bwana? Eh? Hiyo moyo yenyewe kwani? Eh?
Kumbe mzee wa ovyo eh? Mambo yako ya ovyo ovyo, muone vile.
Tamu. Hebu leta hiyo moyo yenyewe kwanza niishike. Eh? Kioga.
Nipishege mimi nipite.
We. Ai.
Anti, naona kuna ng'ombe kweli ishaingia kwenye mfumo.
Ng'ombe?
Tena inaonekana lina hela lile.
Ng'ombe. Ng'ombe gani wewe tena?
Si ile baba hii chumba cha hapo kati.
Chumba kipi hapo? Ukawa wa kushoto au wa kulia?
Wa kulia.
Wewe mtoto koma wewe. Tena ujishikilie. Mjomba wako huyo.
Shangazi, mbona anaonekana mdogo yule.
Una kadi yake kliniki wewe? Nambeba mgongoni mimi.
Alafu si mume wa mtu yule shangazi.
Wewe koma wewe. Kwa hiyo mume wa mtu haliwi. Eh? Cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Hivyo vingine vyote achana navyo. Cha kuzingatia hapa ni mtu wako yule, yule ndo anayekuhusu wewe. Huyo mjomba wako achana naye. Wewe mtoto utaondoka mapema kwa staili unayokuja nayo hiyo. He, umenizidi hadi mishangazi yako. Yeye unakuwa wa moto namna hiyo.
Anti, kizuri kula na mwenzio.
Wewe mtoto unasemaje? Kwa hiyo ndakakula na mimi. Eh? Kwa hiyo ndakakula anapokula shangazi yako naye ule. Si ndio manake? Mtoto, kama umeona hapa pamekushinda kukaa, utahama. Utarudi nyumbani. Si unanielewa? Maana yule mjomba wako nimekuambia mara mbili mbili ni mjomba wako, lakini bado unang'ang'ania kwa maana umezamilia. Si ndio? Umezalimia yeye kutembea naye na wewe unataka. Kwa hiyo umempenda kabisa kutoka moyoni. Wewe.
Haya. Mimi ndio nilikuwa nakupa taarifa hizi.
Na tena baadaye nataka nikutambulishe. Maana nisipokutambulisha unaweza kusema oh, sijui hujaniambia, sijui sijamuona. Wewe mtoto wewe. Wewe njoo tu hivyo. Unaniangalia kwa uoga sasa hivi. Nitakuzibua wewe, mchana kweupe hapo utaondoka.
Jirani. Mkao huo. Napenda unavyokaa.
Jirani bwana, sasa mimi nimekaaje? Mbona kawaida?
Hilo vazi lako la kitenge hilo. Nalipenda kweli.
Unajua mimi sijakuzoea na hayo maneno yako. Mimi nakuonaga mpole.
Jirani bwana, mimi wa kiume bwana. Hiyo mikao hiyo kwa kweli we.
Hebu usinifurahishe, mimi naenda zangu kuoga tu, achana na hayo mambo.
Napenda ulivyokaa hivyo yani balaa zito.
Na masiala yako hayo jirani. Mume wangu akija kukusikia, mtauana hapa nakwambia.
Wapi mimi niko tayari hata nife kabisa niue tu. Kwa hiyo mikao.
Acha masiala yako, shauri yako.
Maji yamejaa bwana.
Wewe naye mwepesi wewe.
Si haya maji haya yatakuwa mshaja. Sasa sikiliza.
Ngoja mimi nikaoge zangu.
Nataka nikuchukulie maji nikakupeleke kuosha, kuogesha.
Jirani acha ujinga wewe.
Nikusugue sugue hivi mgongo. Kwani we mkono wako utafika mgongoni bwana?
We. Jirani kila siku unajisuguaje?
Tulia. We mtoto mzuri, acha nikubebee ndo nikupeleke.
Jirani hebu acha masiala bwana. Mume wangu akikukuta hapa itakuwa matatizo mengi.
Mume wako una mme basi, wewe una mme bongo hapa bwana, wewe una mme pale kila siku anaacha 2000 alafu unasema una mme pale.
Ndio mume wangu jirani yule.
Hauna mtu pale.
Jirani tuache masiala.
Wewe ngoja nikakusugue.
Naenda mwenyewe jirani, achana na hayo maji.
Sasa ili bomba hili unaona hili hapa linavujisha maji sana. Unaona?
Ushaanza masiala yako.
Sasa kiasi kwamba hapa yani bili inakuja mwisho wa mwezi, bili kubwa ya maji. Sasa hii kitu si sawa, si sahihi kabisa. Si ndio blaza?
Ah, bomba.
Hili bomba hili lilivyo hivi unajua bwana, mara mwisho bili imekuja kubwa sana hii ya maji. Sasa hili bomba nimekuja kugundua kwamba linavujisha maji hapa. Kwa hiyo nimejaribu kufunga funga hapa. Hapa naona kama kidogo imefanya kazi, lakini ni vizuri tumlete fundi.
Mume wangu.
Fundi akija akitengeza hili swala yani bili inaweza kukuta mwisho wa mwezi tunalipa 2000, 3000, tunatumia maji vizuri tu.
Kweli kweli jirani, asante kwa kutengeneza bomba.
Saja.
Asante, maji yangu yamejaa, naenda kuoga mimi.
We, kaa kimya. Linavujisha maji sasa hivi.
Hili bomba hili la kushughulikia kabisa hili si swala la mzaa.
Kwa hiyo wewe sasa hivi ndio fundi bomba. Oya wewe. Oya, nitakufanyia kitu hicho tangu kuzaliwa hujawahi kufanyiwa. Tulia. Oya blaza. Wewe kazi za kufanya una eh?
Ah, blaza mimi askari jeshi bwana.
Wewe askari jeshi. Ah. Kikosi namba ngapi?
405.
Ah, 405. Sasa mimi 45 kipaji. Kubabake, yani hapo umeakanyaga. Yaani mke wangu mimi mnacheza cheza hapa, sijui mnataka kumwaga mwaga maji, sijui akakusugue mgongo afu unaniambia kikosi 405.
Mume wangu sio mimi nilikuwa naenda ku
Eh? Wewe. Wewe nitakutumbua. Umenielewa? Nitakutumbua. Kaa kimya ninapoongea. Nimeona kila kitu hapa. Wewe wakwenda kumsugua mgongo huyu? Wewe kazi yako ni kumsugua mgongo huyu? Kumbe ndo maana mimi naenda kufanya kazi huko sifanikiwi. Kumbe kuna watu huku nyumbani wanacheza cheza tu, wanasuguana mgongo mara wanabebana. Wewe lini umekuwa fundi bomba wewe?
Sasa blaza, we ili bomba tu hapa tu, swala la mkeo na bomba vinahusianaje kaka?
Sasa blaza. Oya wewe. Unajua tangu muda mrefu nilikuwa nakuona sana kucheka cheka na mke wangu. Nilikuwa nimeambiwa ambiwa, sasa leo nimeona kwa macho yangu. Kwa hiyo sasa hizi ulikuwa unajua labda mimi sirudi, nimejaza maji wenyewe, eti shemeji, labda jirani kanisugue kwapa, sijui kanifanye nini, au sio? Yaani unachukulia hizi tu kuna wake za watu, si ndio maana? Hivi unajua uchungu wa mke? Eh? Kuna siku moja nilikwambia hivyo hivyo, mjomba fanya uoe.
Blaza, mimi mke wangu yuko masomoni.
Ah, mke wako yuko masomoni eh? Sasa mimi mke wangu mwalimu. Umesikia? Eh? Atakupa darasa. Wewe si chizi, mimi chizi zaidi yako.
Acha masiala, mume wangu mkorofi.
Linagubu kuna mkorofi gani pale?
Wewe.
Naenda kuoga.
Wewe acha maji hayo. Ingia ndani. Kopo la kuogea wewe. Tamasiala hapa. Oya wewe bro. Oya, umeakanyaga sasa. Wewe si ulijua nitaenda kusugua mgongo? Sasa naenda kusugua mimi mgongo. Mwanajeshi mwenzio. Eh, wewe si 400 na ngapi? Mimi 45 kipaji. Yaani nitakisha mimi nakusugua mgongo blaza. Aishi mpaka ishi.
Sasa wewe hizo kelele zote bomba na mkeo vina mahusiano gani hapa?
Ah, swala la bomba na mke wangu linahusiana nini? Tulia uone. Wewe si unanichukulia mimi kavu, yaani unanichukulia mimi baridi baridi. Nimepoa! Wake za watu ndio kakusugua mgongo. Au sio? Na kitenge mnacheza cheza. Ah, unajua mimi nifika muda gani hapo? Wewe ngoja nitakuonesha mimi. Wewe dawa yako inachemka. Yaani wewe aishi mpaka iishe. Nishakwambia. Yaani kama maharage ndio kwanza tunaanza kuchochea.
Usimtishe askari jeshi kaka.
Ah, wewe askari jeshi? Wewe blaza, wewe ni askari jeshi? Wewe si askari jeshi? Baridi. Wewe kuruti tu, sungu sungu. Kwanza wewe mgambo tu unalala na nguo. Wewe si unalinda maduka watu. Kwanza ulindi hata maduka wewe. Wewe unalinda vigenge tu. Watu wakifunga funga vinyanya ndio unaenda kulinda wewe.
Wivu mbaya sana.
Ndio hivyo shoga yangu naambiwa. Acha tu.
Samahani.
Ah, nitakupigia baadaye.
Samahani dada yangu, naomba kukuuliza.
Bila samani.
Kuna mkaka mmoja namtafuta anaitwa Mwamposa, nasikia anaishi mitaa hii hapa.
Mwamposa? Mwamposa yupi wewe unayemzungumzia?
Kuna mkaka mmoja hivi mnene mnene kidogo, ana videvudevu afu mcheshi mcheshi.
Ulikuwa na shida gani naye?
Ah, kwa sababu siku za mbele hapo tunarajia kwenda kuoana. Kwa hiyo nitaka nikapafahamu kwake.
Mwamposa. Na wewe mnatarajia kuoana. Mwamposa huyu wewe namfahamu mimi au kuna Mwamposa mwingine?
Kwani unamjua?
Sikiza nikwambie, huyo Mwamposa unayemtafuta wewe. Mwamposa huyo huyo ambaye mimi namjua, alishawahi kumtamani hadi binti yake. Huyo huyo Mwamposa ana mademo hivi mtaani humu. Alafu huyo Mwamposa ndio aje kuoa wewe. Unachekesha sana dadangu. Sasa sikiza nikwambie. Huyo Mwamposa akija kukuoa wewe, nakunya hapa mpaka banana. Haya, wewe endelea kumtafuta.
Kwa muda.
Nimetoka kule naenda hivi.
Toka wapi babu? Eh? Babu.
Simeniita vizuri
Babu. Babu umetoka wapi? Babu. Babu.
Ana kitu kila kitu. Babu. Mwanangu mbona hivi mwanangu sio
Vua viatu babu.
Mwanangu hii sio sawa mwanangu. Sasa nyie simeniita vizuri kilo safi tu nimeamua kusogea.
Oh. Kwanza hii. Unakula baba tu moja. Baba tu moja.
Mwanangu, mwanangu mbona sio sawa mwanangu.
Oh, nani muone? Wewe dogo nani muone?
Mbona sio
Wewe dogo. Baba wewe dogo.
Mimi mbona sio mgomvi wenu mwanangu?
Kwa jinsi hiyo
Mwanangu, mimi nimewakosea nini ndugu zangu?
Oh, iko kaini ya nini? Eh? Oh,
Mwanangu, kwanza
jomba.
Mimi sio mgomvi wenu.
Oh, usiongee neno lolote. Usiongee neno lolote. Huwa tutakukatakata. Tutakukata. Oa. Oa wewe. Kaa kimya. Kaa kimya. Unataka watu wasikie? Eh? Kaa kimya. Oa, kaa kimya, unataka watu wasikie? Oa, bado sawa wanangu. Bado sawa wanangu. Oa, hata nini?
Wanajifanya shababi sio? Unajua sana kuchukua mademu za watu.
Sasa mimi demu gani ndugu yangu, mimi nimechukua mimi mwenyewe tu mgeni, wewe mwenyewe ndo naona na wewe leo ndugu yangu demu yupi sasa kaka, demu yupi ndugu zangu?
Oya. Na mimi mletee bangi kidogo. Naona watu elewane.
Kaka ndugu zangu sikiza sasa mimi kwetu ni haramu kabisa, hii ni haramu. Siruhusiwi hata kidogo. Siruhusiwi.
Tishe bangi.
Haki ya Mungu nakwambia ndugu yangu blaza. Siruhusiwi yani mimi sikiza, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo nampenda Yesu jamani.
Unampenda Yesu?
Ndugu zangu sio hivyo.
Tulia wewe.
Wewe dada amekwambia unampenda Yesu?
Tulia.
Oh. Tishe tena. Wae kelele. Kelele. Nini? Nini sasa? Nini? Nini? Eh? Nini? Bwana nini?
Mpe mwenyewe.
Shika kitu. Wewe.
Hizi ngapi?
25 kipaji.
Hizi ngapi?
45 cheese bolt.
Kwa unatembea na demu wangu?
Brother, mimi hata sikujui ndo nakuona leo ndugu yangu. Sasa mimi demu wako natembea naye wapi kaka?
Nakuuliza tena. Unamjua Kidoti? Unamjua Kidoti?
Ni jirani yangu.
Jirani yako. Kwa unatembea naye? Sasa nisikilize.
Yule mimi ni demu wangu. Yaani yule ni utawala wangu. Kaa mbali naye. Kileta ukaidi, nitakuua. Toka.
Oa chafua.
Oa, chafua babu.
Tembea, wewe vipi mzee, tembea, tembea. Tembea.
Oa.
Hebu njoo bwana.
Chafua bwana.
Hey.
Bwana na ile tumepata mwanangu. Ungechukua na ile.
Tungechukua tena ile mwanangu.
Wasalimie huko endapo.
Angeenda hata hivyo hivyo mwanangu.
Lakini tungechukua mwanangu.
Tungechukua hiyo mwanangu.